Unbearable hours later.
Exam results zimetoka. Na the school that I am teaching, wanafunzi wenye nilikuwa nimefunza wenye wamemaliza mtihani, nilikuwa nafunza hesabu, wote wamepata E in mathematics. How can you get an E and I was sacrificing my sleep? Nakuja mpaka kukinyesha, nakuja nilikuwa naiba lesson ya English, naiba lesson ya lifestyle, naiba PE, tunasoma hesabu. And all of you walikuwa wanasema wanaelewa. Ulikuwa unaelewa nini na unakuja kuanguka mtihani? Now I'm the talk of town. Siwezi tembea huku. Wakiniona hivyo wanasema huyu ndio yule mwalimu hajui kufunza. What is that? Let me tell you, nothing goes unrewarded. Na sasa hivi viboko unaniona nazo hapa. Nakuja mpaka kwenu door to door. I bet yaani nitumie my own salary. Nilipa fare, nikuje mpaka kwenu, but I will discipline you. Takuwa nakushika na kuweka chini na kunyorosha hapo mpaka nyumba yako inaisha. Lazima the all 40 of you, I am coming to discipline you. You can't do that. Now what am I going to tell the principal? I am coming. Na nakuja. Hamwezi niweka aibu mimi. I am coming there.
Tomorrow.
So what you have to do, you just help me with your CV.
Nini?
CV.
Ah, CV sinanga hiyo.
You know, we need a hard copy of your CV.
Una nini?
I need the hard copy of the CV.
So jana hard copy. Mimi kwa na hard copy. Mwambicho. Hard copy mtu wangu.
What are you saying? What are you saying?
Story ni yangu. Sikoni hiyo story inaandikwa kwa CV si ni ya mine. Mimi ndio huyo hapa. Mimi nataka kujua mzee.
The following day.
Buda. Buda.
Aha.
Ni nini?
Ni steam. Zinaingia kwa Buruwei.
Zangu zinaingia.
Nini?
Simu.
Simu za nini unapima nani wewe?
Ni simu, simu.
Hizi ni simu.
Eh.
Zinaingia zote mara moja?
Si zinaingia zote mbili.
Wacha?
Eh.
Wa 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 wa. Walai na zinaingia walai.
Eh.
Walai. Na hiyo power bank siko na power.
Eh, ni powerful.
The next day.
Kanisa ni wakati wa matangazo, na kama mnavyojua last Sunday tulikuwa na harambee. Tulikuwa tunafaa kutoa shilingi 2,000, tukatoa 100. Kwa hivyo mgeni wa Nairobi, hiyo ni shida kanisa inapitia, na tukiweza ndio tuweze kufikisha hii target yetu, tunaweza tusaidia. Asante sana. Hiyo ni kutoka kwa mgeni wa Nairobi, mpigeni makofi tena. Na kama kanisa mnavyoangalia, Mama John hayuko kanisani kwa sababu ng'ombe yake iliweza kugongwa na gari. Saa hii anapitia maumivu na tungetaka kwenda kumsalimia. Hivyo mgeni wa Nairobi, tunahitaji sukari, mchele na ndio tuweze kulia na yeye kwa sababu ako na huzuni. Asante sana mgeni wa Nairobi, apigiwe makofi. Ndio. Pia upande mwingine, mama wa hii kanisa wanafaa kwenda dancing competition na wanahitaji kununua marinda na budget inakuja shilingi 3,000. Hivyo mgeni wa Nairobi, ni vizuri pia upromote wa mama waweze kushindana, wasizeeke sana pia itakuwa. Makofi kwa mgeni wa Nairobi. Asante sana mgeni wa Nairobi. Na kama mnavyojua wanayouth wa hii kanisa wanafaa kuenda camp na budget hiyo inakuja shilingi 30,000 na hakuna kitu tumetoa. Kwa hivyo mgeni wa Nairobi.
This life I can't kill myself. I can't kill myself. Oh, I can't kill myself.
The next day.
Dingo, cheki. Mimi naona pasture. Lakini mzana kwa karao man. Aizi. Huyu ni wachi. Uji? Eh, na wamelipwa, namjua. Wacha. Eh, mkuje. Twende bana. Mkuje. Atatoka.
Ni nini bwana? Sina kitu.
Sasa moto. Toa mali.
Sina kitu.
Toa mali.
Sina kitu.
Hauna kitu nini mauchi leo nimelipwa. Mauchi leo kuna doo kwa hizi vitu. Sema kimeumana. Wewe mkarao, hata tuko na bana kukugotea tu. Cheki, si ndio Oti? Oti ni baba. Oti man, Oti. Oti man.
The next day.
They are late. 40 seconds, 40 seconds, 40 seconds. Hey, hey, hey. Hey. Why are you running? Mbona unajifanya ni kama umefika mapema sana?
Nilifika mapema.
Don't address me while you are standing. Twende chini.
Twende chini. Why are you late?
There was traffic.
Traffic where? Mwanafunzi unakuja na gari? Eh? Unakuja na gari? You should be running.
Tunaishi mbali.
When I was your age, I used to run to school 5 kilometers. 5? You can't come with 3 meters halafu unataka kupanda gari.
Kilometers.
Unapanda gari ya nini? Twende chini. Twende chini, don't waste my time. Na mbona umevaa rubber shoes wakati wa nini? You should be wearing the face. Black shoes. Huh? And we talked about this no piercing. Unasikia?
Yes.
Go to class. Go to class na nipate ukipiga kelele huko. Huh? Ah, you are walking majestically. Eh? Come here. Madam Mistress. Eh? Unakuja shule kama umechelewa and you are walking majestically. Can you go down? Enda chini. Kneel down. Unafanyia nani hivyo? Unajifanya kichwa ngumu. Unajifanya kichwa ngumu. Can you go to class? Na unashuka. Which style is this? Huh? Which style is this? Hii ni style gani? Tulisema nywele inafungwa kamoja hapa. Hii ni style gani unafunga? Are you coming to school or you are coming for shows? You want to work a Nigerian movie? Eh? Looking like a sorcerer. Enda ubomoe hii kitu, nataka kuona kama umefunga nini moja. Usiniangalie hivyo kama mimi ni rika yako. Don't do that. Unachekesha nani? Babako ameleta gunia za mahindi hapa ndo usome, hana pesa and you are still behaving like that and you are not getting anything in class. Stupid. Usikuwa mjinga. You cannot do that. Hauwezi fanya kitu kama hiyo. Unasumbua je walimu na sumbua? Ah, yes.
Ah, yes.
Yes. Mzazi karibu sana parent unafika hata mapema hata kuliko wanafunzi.
Ah, salama, salama, salama. Oh, wanafunzi wa gani?
Eh?
Wanafunzi wa gani?
Students.
I'm not a parent here, eh?
Oh, you're not a parent.
Yes.
Uh-huh.
Nimekuja hii shule, a new teacher, transfer.
Uh-huh. And you?
Teacher.
Teacher.
Mwalimu, eh. Mwalimu mpya.
Wewe ni mwalimu?
Yeah, mimi mwalimu huku.
Umetoka shule gani?
Nimetoka tu hapa chini.
Shule gani hiyo?
Hapa tu chini. Ochungo.
Oh, Ochungu Secondary.
Yeah, Ochungo, yeah.
Ah. So ukaambiwa transfer yako inakutuma huko.
Eh, nikapewa tu hapa.
Ehe.
Nikaambiwa nifike 8 hivi, lakini sasa saa hii sasa ndio mzuri hapa.
Ehe. Ukaona ufike mapema.
Eh, ndio sasa at least ni nizurure.
Ulikuwa umeongea na mwalimu nani, Madam Principal, eh?
Principal. Ah, yeah. Tumeongea na yeye. Na kila kitu nisha, yeah.
Mlikuwa mmeongea na yeye. Oh, anajua unatoshana hivi.
Nimepeana kila kitu. Yes. Picha zangu zote nimemtumia, nimemtumia picha, passport, each and everything, yeah.
Umemtumia picha? Oh, kila kitu, eh? Eh. Okay.
Yes.
So umesema umetoka Ochungo Ochungo Secondary.
Ochungo. Yes.
Okay.
Yes.
Umesema huko umekuja walimu ama umeambiwa kuna eating competition pande hii?
Hapa ni walimu. Kwa nini?
Ni walimu umekuja?
Yes, I'm a teacher.
Oh, you are a teacher.
A professional teacher, qualified.
Na Uchungo Secondary ni shule ama ni hoteli hiyo mahali umetoka?
Hapo ni shule.
Ni shule pia.
Yes.
Si hoteli?
Yeah, si hoteli.
Okay.
Yes.
Oh.
Yes.
Na sasa wewe utatengenezewa ofisi yako ama utakuwa unaishi kwa laboratory?
Kwa nini?
Juu sijui hiyo ofisi yetu sidhani kama unaweza toshea wewe.
Eh. Kwa nini?
Hiyo space ni kama ni kidogo. Labda utengenezewe kwa ofisi kako na container ama uwekewe nini, utengenezewe hall ama ufanyie ofisi yako uweke kwa laboratory, ndio unatoa hizo viti nje unabaki hapo.
Ah. Eh.
Unajua hii size pale sijui kama utatoshea.
Yes.
Eh.
Niliambiwa ati hii ni nini? Ni perfect.
Na sasa venye umekuja hivi, chai itabaki kwa ile ofisi kweli?
Yes. Kwa nini?
Inakaa mambo ya hii unapenda sana.
Ah, chai si sana, chai.
Eh.
Ah, chai si sana.
Si sana.
Ah, hapana.
We?
Nikufunza tu tupate grade yetu.
Eh. Oh, upate grade.
Yes, grade something.
Lakini haikai venye unasema na venye unakaa haziendani kabisa.
Yes. Kwa nini?
Eh. Naona mambo hii uko sawa kabisa.
Ah, si sana.
Eh?
Unaweza na tafadhali uni
Nikuonyeshe introduction. Sasa unataka tu introduce tuanze na wapi?
kuzunguka tu.
Kitchen ama tuanze na ofisi?
Twende tu na
Ofisi. Ofisi unajua chai bado sasa hivi haijawekwa, sijui kama itakuwa sawa kwako, ni vitabu tu.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Hakuna shida.
Yes, hakuna shida.
Utakula vitabu kweli mwalimu?
Vitabu, wanafunzi.
Twende tu ni hiyo njia. Yaani pande hiyo. Huyu atafunza kweli huyu.
Early the next morning.
We Morio. Morio. Unafanya nini hapo? Ni nini?
Ni msichana mwingine.
Amefanya?
Alipita hapa hivi nikamuuliza mambo, akakataa kusalimika, nikamwambia unaringa nini na kifua yako imeshukisha jaba. Juu hizi zilikuwa long sleeve.
Na sasa?
Sasa akanikaribia. Akaniuliza umesema nini? Nikamuuliza utadu. Sasa kumbe sikuwa anajua ako na silaha.
Silaha gani?
Si alitoa kofia wa. Kumbe alikuwa na forward nyingine imekuja mbele hivi. Akanipiga hedi kuu. Nikaanguka, nikazirai mpaka saa hii.
The next morning.
Niwabaie chakula. Ni maskini hata hamnaga pesa nyinyi. Kuja niwabaie chakula. Ala. Haya, leta ya 10 hapo na vijiko tatu.
What? Are you playing? What type of
Nasemaga mwanaume ni chakula.
This is
Mwanaume ni chakula, eh? Hapa ni kujiweka. Kuleni majamaa.
Sasa hii tunakulaje mjamaa?
Ni mko ama mko na do? Ya mna do. Kuleni.